Muungamie Mungu wako, halafu ruhusu ang'oe, kwa sababu hilo pando sio lake, ili uwe na amani na uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu cha kuzuia. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Zuia moyo wako usiingiwe na jambo litakalofanya ushuke, ukate tamaa, uvunjike moyo. Dhambi ya watu hata nusu ya kanisa isikufanye uvunjike moyo useme wokovu hakuna. Dhambi hata ya mchungaji wako isifanye uvunjike moyo ukate tamaa. Wokovu bado uko vile vile na Yesu yuko vile vile. Mambo yamekwenda tofauti na ulivyotarajia. Usidhani Mungu hatendi aliyoyaahidi. Usikate tamaa ukamwacha Mungu. Watu hawa walikata tamaa na walivyoona hakuna nyota wala jua. Kuna mambo unapotulia kwa akili yako ya kawaida huoni mbele. Hivi kweli tutatoboza hapa? Sasa isikuvunje moyo ukaanza kutupa vilivyo vyako, ukaanza kuharibu maisha yako. Wengine sisi wenyewe ndio tuliowaharibu wake zetu kwa mambo tuliyosema na kufanya. Ni kwamba tulikuwa tumekata tamaa na bila kujua tulisema maneno ambayo yamewaharibu wenzetu. Wengine waume ndio tumewaharibu wake zetu, wengine wake tumeharibu waume zetu. Lakini ilitokana nini? Tulikuwa tumekata tamaa.